Tafadhali sikiliza kwa makini hadithi hii, itakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kisha alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali tunayatuma. Asante sana. Mzungu mmoja alitoka Marekani na kuja Afrika. Aliingia kwenye hoteli ya kisasa iliyokuwa karibu na kanisa. Usiku alipokuwa amepumzika, wakati wake wa utulivu, alianza kusikia ala ya muziki iliyokuwa ikitoka katika kanisa la jirani karibu na ile hoteli aliyofikia. Lakini umakini wake ulikuwa kwenye sauti ya piano ambayo pia ni kinanda. Akajisemea akilini mwake, mtu anayepiga kinanda hiki ni mzuri sana na nahitaji kumwona. Mzungu huyo alikuwa na studio kubwa huko nchini kwao Marekani, na alikuwa akihitaji mtaalamu wa kupiga piano, yani kinanda. Kwa hiyo aliona kwamba ni fursa nzuri kumchagua kijana aliyekuwa akipiga kinanda hicho kwenye kanisa la jirani lililokuwa karibu na hoteli aliyofikia. Basi pale kanisani, yule kijana hasa aliyekuwa anapiga kinanda, simu yake iliita. Rafiki yake moja alikuwa akimpigia simu. Hivyo kabla mzungu hajaingia kanisani, yule kijana akamkabidhi mtu mwingine kinanda na kwenda kupokea simu yake nje ya kanisa. Baada ya ibada, mzungu alikutana na mchungaji wa kanisa hilo na kumwambia kwamba nataka kuajiri mpiga kinanda wako na nitampeleka Marekani. Mchungaji akakubali na kumuuliza ni mpiga kinanda yupi. Yule mzungu akajibu na kusema, nataka kumwajiri mtu ambaye nimemkuta anapiga kinanda nilipoingia kanisani. Basi maandalizi ya mpiga kinanda kwenda Marekani yalianza, na hatimaye mzungu alimchukua yule mpiga kinanda wakaenda naye Marekani. Kumbuka, mtu aliyepiga kinanda kwa mara ya kwanza ndiye ambaye mzungu alimpenda na kumchagua kumpeleka Marekani. Lakini alipokwenda kupokea simu, neema ikahamishiwa kwa mtu wa pili aliyechukua kinanda, na mzungu hakujua kwamba walikuwa watu wawili tofauti. Kijana yule baada ya kipindi kirefu kupita, ndipo alijua kwamba kumbe yeye ndiye ambaye alitakiwa aende Marekani. Alilia sana. Biblia inasema yule mtu alikuwa kwenye birika alimwambia Yesu, unapofika wakati wa mimi kuingia ndani ya birika, mtu mwingine hutokea mbele yangu na kuingia badala yangu. Ndugu msikilizaji, napenda kuombea kwamba utakapofika wakati wa kubarikiwa kwako, wakati wa kuinuliwa kwako na wakati wa kutukuzwa kwako, na asiwepo mtu mwingine wa kuchukua nafasi yako, ndivyo itavyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Tafadhali, kama umebarikiwa na simulizi hii, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu yani subscribe, na kisha kitufe cha alama kengele ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali tunayatuma. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane kipindi kijacho. Amen.